Aliyekuwa diwani wa kata ya Kamena, halmashauri ya wilaya Geita mkoani Geita, Peter Kulwa, miaka 67, mkazi wa kata ya Kamena aliyefariki juzi wakati alipokuwa akipatiwa matibabu hospitali ya Kamanga jijini Mwanza, amezikwa leo nyumbani kwake huku akiacha watoto 34, wajukuu 129 na vitukuu 10. Akisoma historia ya marehemu, Bwana Makutano Sadiki ambaye ni mjukuu wa marehemu amesema babu yao alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kisukari ambao alikuwa akizunguka nao kwa kutafuta huduma ya matibabu, ambapo alikuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya Kamanga jijini Mwanza alikokutwa na umauti.
Ilipofika tarehe 10 mwezi wa 4 2024, hali ya ugonjwa ilibadilika ghafla na kurudishwa tena hospitali ya Kamanga na aliendelea na matibabu, lakini hali iliendelea kuwa mbaya kufikia tarehe 13 mwezi wa 6 2024. Matabibu na madaktari walijitahidi kadri ya uwezo wao kuokoa maisha ya ndugu Peter Kulwa Ndekela, lakini ilishindikana, kwani ilipofika saa 9 kamili alasiri umauti ulimkuta. Ndugu Peter Kulwa Ndekela ameacha wajane wanne, watoto 34, wajukuu 129 na vitukuu 10. Shukrani kwa kipekee kabisa, familia inapenda kuwashukuru madaktari wote wa hospitali mbalimbali alizopatiwa matibabu, viongozi wa dini, viongozi wa serikali, Chama cha Mapinduzi kwa kuwa karibu na familia wakati wote wa ugonjwa.
Marehemu Peter Kulwa mimi nimemfahamu muda mrefu sana, nimemfahamu muda mrefu. Nikiwa mdogo alikuwa anakuja nyumbani anafanya kazi na marehemu mzee kwenye maeneo yake ya machimbo Lukalakata, Nyakagwe na Nyarugusu. Kwa hiyo nimemjua alikuwa ni mtu mpambanaji na mchapakazi kipindi hicho akiwa bado kijana na mimi bado mtoto, lakini tumezidi kufahamiana baada ya marehemu Peter Kulwa kuwa mwenyekiti wa kijiji. Kipindi hicho mimi ndo mwenyekiti ni kijana nikiwa kama UVCCM kata ya Bukori, lakini aliendelea kufanya kazi ya ukamanda huku akiwa mwenyekiti wa kijiji. Lakini pia tumekutana halmashauri pia awamu yangu ya kwanza na marehemu Peter Kulwa ambaye ni diwani wa kata ya Kamena, na yeye tumeingia naye mwaka mmoja 2015. Kwa kweli nimepoteza diwani rafiki, diwani mtu mzima, lakini rafiki yangu ambaye tulikuwa tukishauriana vitu vingi sana. Moja ya vitu ambavyo navikumbuka ni katika sakata langu kipindi hicho tunagombania wapi hospitali ya wilaya ijengwe. Ni mmoja ya mzee ambaye alinishauri na kunifariji, lakini ndo aliyekuwa mzee wa kwanza kusema kwa zile hoja nilizokuwa naweka pale na kushawishi baraza la halmashauri lione nia ya dhati ya kuweka hospitali Busanda, alikuwa mmojawapo. Kwa hiyo tumepoteza jembe ambaye alikuwa ni mshauri na ni rafiki yetu pia, sio mimi tu, lakini naomba niseme baraza zima la madiwani tumepoteza mtu ambaye alikuwa hana makuu na mtu ambaye alikuwa mkikosana anakufata na kukwambia, mheshimiwa, hapa nimekukosea nini mpaka unanifanyia hivi? Na mwisho ukisema bana kuna moja mbili tatu, tunamaliza kwa kusuluhu au kwa kusuluhishana na kuombana msamaha na kazi inaendelea.
Na ndugu waombolezaji wote ambao tumefika kwenye eneo hili. Awali ya yote, naomba nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa neema ya uhai, hatimaye tumeweza kuifikia siku hii ambayo ni ya huzuni, ambapo baraza letu la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Geita limeweza kumpoteza mheshimiwa diwani. Kwa niaba ya serikali, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, naomba uridhie niwasilishe salamu. Leo wakati nakuja hapa niliwasiliana na mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Mheshimiwa Martin Ruben Shigela, ambaye kwa kweli alitamani kuwa hapa kwa ajili ya kuweza kushiriki kwenye jambo hili la huzuni. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa anatoa salamu za pole sana kwa familia kwa kumpoteza ndugu muhimu na kiungo muhimu katika familia, lakini anatoa pole sana kwa baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Geita kwa namna ambavyo limeweza kumpoteza mpiganaji ambaye walikuwa bado wanaendelea kumtegemea. Lakini kubwa kuliko, anaendelea kutoa pole nyingi kwenu Chama cha Mapinduzi kwa kumpoteza kada wa chama ambaye aliendelea kuwakilisha chama kwenye kata hii. Ndugu mwenyekiti, mimi binafsi kwa nafasi yangu kama mkuu wa wilaya Nilipata nafasi ya kufanya ziara kwenye kata hii ya Kamena. Nilitembelea miradi mbalimbali ambayo Mheshimiwa diwani alikuwa amekwisha ianzisha kwa kushirikiana na wananchi. Binafsi sikubahatika kumuona kwa sura Mheshimiwa diwani, lakini nilipokuja kwenye kata hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipokuwa kwenye mkutano wa hadhara, niliomba namba ya simu ya Mheshimiwa diwani akiwa amelazwa hospitali. Nilimpigia simu nikamweka loudspeaker kwenye simu yangu, akazungumza na wananchi wote niliokuwa nawahutubia kwenye kile kijiji cha Kamena. Alisalimiana na wananchi kwa upendo na furaha kubwa. Wananchi nao walishangilia kwa shangwe kubwa sana na wakamtakia heri aweze kupona. Na baada ya kutoka usiku alinipigia simu akiwa anashangaa kwa namna ambavyo mimi ni mgeni, sifahamiani naye, lakini nimefika nimekuta yeye ni mgonjwa, nimechukua simu yangu nimempigia, amewasalimia wananchi. Nilitamani siku moja niweze kukutana na Mheshimiwa diwani wa kata ya Kamena, lakini mipango ya Mungu imeendelea kutimia.
Msiba huu tangia utokee, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Geita, bila kuwasahau waheshimiwa diwani, wamejikusanya kwa namna mbalimbali, wamehudumia msiba huu mpaka sasa, wanaendelea kuhudumia msiba huu, hata familia inajua hilo. Sasa sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa kwa ujumla wetu, rambirambi zetu huwa hatuhitaji mashindano, tunaheshimu maandiko matakatifu. Viongozi Gebo na Noninare, mwenezi wa wilaya na mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa anayetoka Geita, mshirikiane kukamilisha utaratibu ambao tumekubaliana. Rambirambi zingine hazijafika bado, zikusanyeni, zikikamilika toeni taarifa mwenyekiti wa wilaya kwa niaba yetu mkoa na wilaya, muje mkabidhi familia, kwa sababu bado fedha ambayo ipo ya chama inaendelea kuhudumia kadri mahitaji yanavyofanya nini, na bado zinakuja. Hatuhitaji kutangaza rambirambi ni ngapi, atakayejua ni Mungu mwenyewe. Hatuna mashindano, anataka kujua tuna ngapi, imekula kwake. Mwisho ni washukuru sana, tuendelee na msiba wetu jamani.